Bosi, tatizo nini bosi?
Boss. Boss, na tatizo gani?
Nasikia mnaangalia mipira Simba na Yanga.
Ah, hapana bosi, hizo habari sijui umezitolea wapi.
Hapana boss.
Mnatumia wifi kuangalia mipira ya Simba na Yanga kwenye ofisi.
Bosi, hapa tunafanya kazi tu.
Kwa ina maana mimi nawadanganya, si ndio?
Hapana boss, siwezi kukudanganya.
Nasikia Abduli wewe ni Yanga na ni Simba, mnabishana Simba na Yanga Unanicheka?
Hapana bosi. Hapana bosi, ofisini tunafanya kazi tu, hizo habari sijui umezitolea wapi.
Ina maana nimekuwa kituko kwenu sasa, si ndio?
Hapana bosi.
Maana yake mpaka mnafikia tu mnanicheka nimekuwa kituko. Labda mnadhani mimi ni mtu wa kuishi maisha haya. Mimi si mtu wa kuishi maisha haya. Mimi ni mtu mwenye familia yangu. Ni mtu nilikuwa na pesa yangu, nimeuza magari kwa uzembe, ujinga. Kwa ajili ya ujinga wa mpumbavu fulani aliyemshirikisha mpumbavu fulani, wakanisababishia upumbavu mwingi. Mpaka wakapelekea leo nimekuwa naishi kwenye upumbavu. Lakini sitokubali upumbavu. Ipo siku nitasimama. Alafu naongea mimi nacheka. Acha niondoke. Maana nikikaa hapa naamini nitavunja hizo kompyuta zenyewe.
Abdul, boss amepatwa na nini?
Dada, nilikuwa naomba leo mboga nipike mimi.
Wewe unajua
Dada mimi napika wewe. Mtoto wa kijijini unakaje kiolela olela?
Unapikaje?
Natia nazi, natia nini zile karanga. Na mimi hata shemeji ataipenda.
Maana sio kupenda. Maana yule naye anavyopenda vitu vizuri. Mbona utakuwa umemkosha?
Kila kitu najaza. Jiko lote leo niachie peke yangu.
Kuja kimya kimya ndo nini? Basi ana visa yule. Yaani pale hatoki pale mpaka nikamwage. Aya, ngoja nije bwana. Robi. Kuna nini baba?
Hivi ina maana ufahamu unachokifanya au?
Mbona masiala bwana. Niambie nini kimetokea?
Unafanya ujinga, umerudisha nyuma kimaendeleo. Eh? Mimi si mtu kuuza gari. Lakini kwa sababu ya kulipa mikopo, unaingia mkopo, mwanamke unaingia mkopo bila kumhusisha mumeo. Eh? Nikikuuliza nasema mkopo wa wanawake. Oh, mkopo wa wanawake. Mwanaume hapaswi kujua. Unakopa mkopo kwa siri. Nauza gari zangu mimi kukuokoa wewe. Wewe na familia yako mmechangia.
Lakini my husband.
Hey, shut up your mouth. Don't call me your husband, okay? Alafu fahamu tu kwa kila jinsi unavyoniita sijui husband, mume wangu, sijui dia, unazidi kunifanya ni feel crazy na kwa chizi. Wewe, I don't like disturbance, okay? Nipo ndani napumzika, umeelewa eh? Sitaki usumbufu. It's your husband. Of your husband.
Haya, nimesikia sound hiyo, sound iko huku au huku. Mshua huyo. Alhamdulillah. Ha! Haya shoga yangu, embu nipe kwanza mkasa kamili. Bosi kanyimwa game au imekuwaje?
Nikuulize wewe.
Mimi maana na takriban mwaka wa 9 huu. Sijasikia mambo haya.
Robi, mimi nakuuliza, kwani una tatizo gani lakini?
Nimesema sitaki unipate.
Hiyo. Huyo.
Alafu nimechoka.
Nitachini kukufuata na kati wewe ni mume wangu na sikuelewi.
Imewaka tena. Leo sitaki nipite.
Una nini?
Hivi unaona mimi sina akili au unaona mimi labda ni mjinga mjinga? Alafu labda nikwambie kitu kimoja, unanielewa? Kuna vitu unavifanya hivi kimya kimya muda mrefu tu. Alafu una Ase, hebu niache bwana.
Mimi nafanya vitu vya kimya kimya vitu gani?
Nakwambia niache, niache. Niache.
Robi, lakini mbona unanifanyia hivyo? Mbona unanifanyia hivyo? Unaona tumechokana sasa hivi, si ndio?
Mimi nishakwambia niache. Wewe vipi bwana?
Yaani mwanachiku mdogo wangu. Mimi hata sielewi shemeji yako amepatwa na nini.
Kwani dada, tatizo kubwa sana ni nini?
Hata naelewa basi. Yaani laiti kama ningekuwa najua ni nini tatizo, nisingeumiza kichwa.
Labda alishakuwa hivi kabla.
Yaani haya mambo ni mageni. Na ndio maana inaniuma. Laiti angekuwa sio mageni, singeona kawaida. Nikisikia mimi nakuja mara moja.
Unaenda wapi dada?
Acha narudi tu sasa hivi.